Hey, ni aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Video ingine ya truck leo. Mazee, video ya jana ilikuwa poa, nilidu asubuhi nikamaliza, lakini kuingiana poa. Kulikuwa na audio moja ilikuwa na maecho echo, ni aje, microphone moja ilikuwa inashika story mob sana. So nilifanya ni post leo, sitai post leo juu ya hiyo story. Nimeamua perfectionist. Lazima ni make sure sound iko poa before niwachilie, au sio? Lakini mtaiget as soon as nikiget home. Mkilala mkiamka asubuhi, video itakuwa ishaingia mtandao, au vipi wasee? So mwacha niwarekodie basi hii moja, nikiingia baro, nikirudi back to Minneapolis. Hapa ni SKB Rosemont. Hii place nishaka mara kadhaa, hata kuna video moja hapa hivi ilikuwa hapa SKB Environmental, ni landfill. So chomoka hapa hivi saa hii, kuna nyesha mvua hivi, kuna kamera mbili, moja kwa baro, ingine iko hapa kwa truck, kwa cab. Ndio tuone ama si, au sio wasee? Poa poa basi. Tuende basi. Shika mwendo sasa au vipi? Taongea story. Hope mnanisikia poa, nimemesha microphone imeingia na fiti this time. Sika last time mazee ilikuwa I record poa. Na hope mazee, unajua nimefanyia sound check kidogo lakini si sana. Hope ingiana leo, ikiingia itakuwa poa sana. Tutaanza kudunga saa ma video za kwa truck, unaona? Kama ka get to know me live stream kitu kaa hiyo, au sio wasee? Kwa poa sana hivyo. So ndio hivi naingia barabara, nimepisha hawa wasee wapite, tuingie rodi. Kunanyesha ni aje? So ndio hiyo vya kunyesha basi kama mjaiona. Ndio baro drive pamoja. Hii ndio mvua sasa, hii ni vlog ya mvua hii. So ndio hivyo mazee, wase wana get green card, but yenyu ni poa. Work hard mazee. But mazee ka ina make sense. Kumbuka tu vile nasema ka ina make sense. Usiambie ambie wase ati nime get green card. Wewe tuliza, juu this is just the beginning. Unaelewa? Hata kama unawashwa na masijui manini, usijali, tulia tu. Enda medical mdogo mdogo, chukua hiyo story, enda kwa embassy, chukua hiyo story kama ni msee, tulia tu basi, kuwa humble juu hii ni kama ndio umefungua mlango. Si ati ndio umeomoka sahi. Kuomoka ni baadaye. Kumbuka utakuwa na restart, utaanza na mtaani, pata hiyo visa, ufly, uingie hapa, uende kwa host, ako host kidogo, uko mjanja, ujitafutie pia wewe mwenyewe, ujitume. Alafu mwisho itaingiana, tunaona. Mimi nafikiri ni kama 2 to 3 years hivi kukua ile tu halfway settled. Alafu ikiendelea hivyo mpaka baadaye kidogo mpaka nini? Mpaka inaitwaje? Mpaka ikienda mbali kidogo mpaka ilikuwa 3 years hivi. Unaona? Alafu ikaingiana poa. So ndio hivyo wasee. Tulia tu, tulia, tulia. Usijali sana. Naingiananga tu, story huingiana. Unaona? So unajali nini bana? Maisha ni mosmos. So ndio hivyo bana. Alafu kumbuka wasee wadosi mazee walalangi. So kama unalala kila siku mazee, anza kujituma saa hii. Lala 6 hours. Tafuta ka habit hivi. Eh? Jitume kila mahali, ujitume kabisa. Ndio kunaendanga hivi na hivi na hivi. Unaona? Sometimes inabidi work hard, sometimes inabidi you do whatever you want to do ndio ukuwe na do. Mimi nikula ngumu, si ngumu sana by then, ile tu kwa mind yangu where I thought I was gonna be, sikuwa huko on time, it take some time kidogo. Lakini inaingiana eventually, mimi nakwambia. Kama ushaona ile story yangu ya kupata license, nilijua nikipata hii license hivi, umaskini imeisha. Hiyo ni kwangu. Ausikii ilikuwa kama 2 years in States. So kama umeget green card leo, hii ni 2023. Alafu kama US this year, probably before uomoke poa itakuwa 2025. Unaona? You still have time. So what you do ni ile just trust the process. Unaona? Just trust the process. The process is king. Step by step, day by day, moment by moment, minute by minute. Ukam States, hiyo ni step one. No, I think the only country in the world where you can make it from nothing to something. No. Piga hesabu zako poa, ingiana kila kitu alafu ingiane. Ingia tu poa, usikii kabisa. Mimi naamini hiyo story, simuambia pia. Mimi na familia, Leo nimebonga na wife mazee, ameongea vitu poa sana. Na tubuy truck ingine iko kampuni yake anze kuibuild yeye sasa. Alafu pia mimi ni build yangu. Alafu tu combine tubuy ingine tena. Unaona? Hii ni maendeleo. Na appreciate vitu kaa hizo, unaona? Nasaidianga sana. Nataka kuconnect hii phone mazee. Charger ndio hiyo imeingiana. Mazee, hope hii audio inaingia poa. So kuna video mbili zitakam. Hii video ya saa hii naipost saa hii na post ingine pia kesho, mbili, video mbili kesho. Ya leo ilichelewa kidogo basi. Nili overdo hiyo audio, ilikuwa kulikuwa na too much ambient sound. So na in the future sasa tumia hiyo condenser microphone. Alafu na ile video moja ile ya mimi na wife tukido ile is marriage a scam. Maze kui edit imekuwa ngori kidogo. Mama 4K mazee ni hard sana, inafanya ni invest na computer in the future. Juu history ya kudo bila computer bana. Itakuwa poa sana. Na tutaona basi. So ndio hivyo, nawapeleka kidogo hapo mpaka dakika kama 10 hivi. Tuko kwa highway hapa hivi. Kwa mfano hii truck hiyo enda how fast? Hii yangu nimeweka speed governor mpaka 74 miles an hour. Lakini naweza max mpaka 90 miles an hour. Hiyo sijui kama 140 tukaa hiyo. Unajua huwezi drive truck that fast juu ni truck ni ya mzigo. Unataka you drive ile speed ile uko comfortable. Ile if anything happens you can always slow down. Unielewa wase? Huwezi drive tu speed mob sana. Una drive tu kiasi ile ni aje ni aje. In case you need to hit the brakes, you can stop on time. No. Hiyo ndio idea. Safety ndio number one huku States. Mimi nikianza trucking ni get accident the first 2-3 months nikiwa rookie. Lakini over time mazee una get unazoea zoea, unakuwa safer. You drive safer. Always trust your guts. Ukiogopa kitu, ogopa. Sababu every day is a new day. Unajua driving si the same every day. Doesn't matter if you've been driving for 30 years or 40 years kama huyu. Every day is a new day. Unaona? So lazima ujue uko rido, ujue ni aje. Today is a new day. Unachukua hiyo safety unaiweka kwa mfuko, unajua ya jana tumesahau, ya leo ni leo. Au sipi wase, au vipi? Poa poa. Sasa mvua imeisha. Umeona hiyo shot ya mvua? Acha nidunge hii video kwa kama 10 minutes hivi ndio ikuwe easy ya kuedit. Ama vipi? Ama 8 minutes sijui. Alafu ikiingia Minneapolis tutaendelea. Au sio wase? Alafu weekend tunaweza kukutana na Ibra, sijui kama atakuwa available this weekend, I think. Tudunge video moja ndio arudi back to YouTube na hiyo. Ama labda leo, sijui kama ataingia leo, get time. Hapa job sio kana ule Sam TV. Sam TV tuko na yeye job hapa kila siku by the way. Nile simuonagi poa. Nikimuona kama kamera imezimwa. Lakini ndamtafuta. Au sio wase? Poa poa. So nadu hivi, ndakata hii video hapa kwa lights, alafu tuendelee kuingia Minneapolis downtown. Au sio? Ndiko na ile order. Unaona? Ile freeway ya jana ile kunaonyesha kidogo, lakini hapa ime dry dry kidogo. Acha nizime wiper. Imeanza ku dry dry. Ni weather funny leo, ni kama tuko spring. Snow ime melt, manyasi inakuwa green, a whole different world. Hii ndio hivi inakuwaga hivyo ski. Tuna appreciate any time this happens. As I hope hii audio ni safi. Then nimepiga sound check kiasi. Nimekaa itaingiana. So sawa, sasa naenda hivi kwa hiyo light ya kwanza, alafu nda stop video, alafu tuendelea baadaye, au sio? Poa poa. So kumbuka kama itakuwa video moja ya kwanza, nakuambia wasee, kumbuka kama unapenda vitu kaa hizi, let me know in the comments down below. Like this video, subscribe if you haven't already, and share this video with your friends. Waambie hivi ndio trucking hiyo waga. Sema Alboyo will bring you front seat ama vipi? Kiti ya mbele kabisa, front seat, VIP seats. Naona na bring kwa trucking kabisa ndani ndani ama vipi? Poa poa. So ndakati hii video hapa hivi ni dakika shu kwa hii light hapa hivi, alafu tuendelee kufika Minneapolis. Sasa wase. Wazi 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 wazi. Video number 1.
Sasa au sio? Hii ni 35W inaingia Minneapolis. Hii ndio hayo inaingia Minneapolis, usikie. 35W. Ndio Minneapolis kama mnaona, sijui kama mnaiona. Na approach hapa hivi. Ndio skyline. Hii ni highway 35W. No. Naingia hivyo mdogo mdogo. Barabara yenyewe ni ya concrete. Wali repave last year hivi. Hata hajamaliza kuitengeneza bado, kuna section fulani bado wanatengeneza. Hapo ndio imeshikana mazidi kila mtu anaingia tao saa hii. So enda lunch na nini na nini vitu kama hizo. Si mbaya sana. So ndio hiyo bana usikie. Tunatembea mdogo mdogo hapa hivi. Lunch time saa hiyo usikie. Nashikana shikana kiasi. Ndio hiyo hiyo basi. Laini ngapi? 1 2 3 4. Ile ya mwisho kabisa ni ile ya teketeke. Unaona? 2 miles. Ndio angalia hapa kuna construction hapa. Hawajamaliza hapa bado. Hii ndio place imebaki hapo wanamaliza maliza. Na nimefungwa hii lakini watafungua tu soon, I think by 2 months hivi watafungua. Hope nasikia loud and clear. Mwanza video na synchronize pia. Hapa tunaingia Minneapolis downtown. Ndio hii video sasa. Niko 2 miles away from 94. Nilisema wasee mazee wale wanaenda kuchukua nini DV lottery, I think ni kesho announcement. Tulia naye usikii. I mean, do whatever you can. Mi siwezi kusema recommended, ni recommendation. Albo anaambia recommendation. Kama mimi ni wewe natulia naye tu, tunajua hiyo ndio the beginning of things. Usiangalia mtandao alafu kuwe na moto bure. Tulia tu, tulia, tulia tu. Unaona, ingia, book tikiti, panga panga vitu zako, bonga na host, kama uanze maisha place mpya. It's one of the scariest things you could ever do in your life, to relocate. Lakini wasema anybody who leaves their hometown and goes out of their hometown to go start a new life in a new place, they always make it. Unaona? Juu inakuwa challenges zinakuwa real. Kama uko home saa zingine inabidi umezoea kunini kufidiwa na mama na mbuyu, hauonangi hiyo need poa sana. Unaona? So wale the brave yao toka home, roho safi, wanatembea usiku mdogo mdogo mpaka wapi? Mpaka waingie a new place. Ingia new place, unaanza maisha fresh. Hiyo a very important lesson na kufundisha how to live life. Inakuwa challenge in very different ways, unaona? So lazima kuwe real. Sijui kama unaona hiyo sky view, mimi naiona poa sana. Hope msee asiingie kwa barua hapa hivi nikatie bure. Naweza pigia honi mtu akiingia vibaya. Tuone. Hasa waga wajinga saa zingine unapata msee anaingia tu hapa mara moja. Anaangalia, anataka kuflash aingie. Alafu tunagongana hapa bure tu. Hawaangalii story. Truck big mazio take time kusimama, unaona? Lazima kuwe rido vibaya. Hawa sasa ni aje bana. School bus bana, hata wewe una drive hivyo. So downtown exit. So mwingine ndio huyu tena. Kwa sababu ukiingia tu alafu wana brake check.
Si kitu poa hiyo, juu unajua truck haikogi na slow down kaa gari ya kawaida, lazima ukuwe na hiyo space. Keep kama a truck lane. Check ya wasee tena, check. Check. Check, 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 check ufala. Sana ufala ni aje? Tabia wasee mazee na ufala mingi sana. Sana haraka juu mimi na ni stop bana. 80,000 pounds. Napiga mtu honi hapo saa hii. Ndio Minneapolis skyline. Hope naiona vile mimi naona. Ndio hiyo bana. Hiyo katamu ni aje. Msema na kama nipige picha every day nasahau tena. Kesho weekend it's more. So stand still. Napeleka through traffic mpaka nifike huko mbele au sio se? Tuone hiyo skyline. Takimbia kimbia, hii ni trip yangu ya second last. Kana natoboa ni trip nyingine moja, itakuwa poa sana. Cheki ufala. Angalia pale gari iko. Mzee wasee mazee, fanyie driving school. Sasa juu ya story ama nini? Sometimes mmadha wazee wazee, unajua wazee wazee mazee, driving yao hata si poa sana, wamezoea tu kwenda mdogo mdogo. Wanakatia bure yani, ndio uzae mingi. Hapo hata haoni poa. Lazima drive tu. Hapa States mazee kwa mzee sana na kunyang'anya nini driver's license. Kama huwezi ona ukienda test. Kama huwezi soma na ah, no, you can't drive no more. Ni kama Uber tu hivi ama taxi, kitu kaa hiyo. Kama una do, hapo poa, unaweza buy gari yako na dereva. Hiyo hazardous materials prohibited from West 94 town. Niko poa, niko na sand tu, si big deal. Poa. Sasa hii ni overpass ya mwisho, alafu naingia pale na angalia hiyo view. Mimi siwezi enda poa saa hii. Hiyo downtown Minneapolis, nakaje? Ndio tower yetu hapa sasa. Hizo building kaa ngapi? 1 2 3. Moja na kaka KICC huko juu. Alafu cheki msee tena kapitia hapa. Si unaona vile wasa wanaingia kimadhara. Wanaingia tu ya. Anaye ni mjanja kuliko kila mtu. Ndio hivyo tu. Lakini poa poa, mimi sijali sana. Tutafika turudi downtown. Hii bado pia ni mpya, walimaliza last year. Hii ni flyover hiyo na connect. Hapo na downtown. Naiona, ndio hiyo downtown, naiona. Inakaa poa. Napatia view ya camera number 1. Number 2 hapa nyuma ya cab. Katakata tuone ni aje. Hapa ndio Minneapolis Convention Center. Hiyo building inakaa kama iko na madom dom hivi kaa nne hivi. Ni Convention Center. Hapa ndio auto show ilikuwa. Kaa KICC. Hizi ni mahoteli ziko around hapa mahoteli. Hiyo building moja kaa stick, hiyo ni apartment hiyo. Famous hapa sana. Tutafute how many minutes to record. Acha nionyeshe. Nisipe hapa. Kani jisube hiyo place ingine. Na kashu imeingia already. Sasa tuniwachie niingie bana. Wenzake waga wagamu ni aje. Hawezi kuachia. Hiyo ameniwachia. Unamwekea tu ka trailer hapo, unaona? Unaona ukimwekea trailer hivi mazee, ana think twice. Ni game chafu lakini sasa utadu nini? Kama hataki uingie. Niko slow.
Kuna tunnel. Sijui kama nishapitia tunnel na truck before. Labda hizo video za kitambo sasa hii. Hii inaingia na poa tu hapo. Kwa Lindell Avenue, Hennepin Avenue. Hii place hiyo Hennepin ni Hennepin County. Hiyo jina prohibited vehicles exit. Alafu 394 ile niliwaambia 94. Sema interstate ndio hizo basi. Hii ni baro ingine inapita hapa juu, overpass. GoPro imekatika moja sikia. Sijui ni aje overheat. Nipita na hii ingine tuone itaenda how far. 11 minutes. Pia overheat. Sawa, ni ya ndani sasa basi. Leo tuendelee. Sijui ni wakati hapa hivi, yote ni wakati hapa juu ingine imekatika, au sio? Sawa, sio wazi wazi. Kama siku ya kwanza unawatch hii video, kumbuka. Unaona. Any questions, comment down below. Like the video. Subscribe if you haven't already. Alafu tutaonana next time, au sio? Peace.